Zungumza nanyi naitwa Frank Kalokola Kamugisha, ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Wazazi wa Mkoa wa Dar es Salaam. Kipekee kabisa tumeitana mchana huu wa leo kwa jambo moja kubwa ambalo limetuhuzunisha na kutugusa mioyo yetu, na jambo lenyewe si jingine bali ni kauli za hovyo, za kishenzi na kipuuzi zilizoweza kutolewa na askofu anayekwenda kwa jina la Kakobe. Na sababu za msingi za kutuleta hapa ni kutaka kuuambia umma kwamba yanayosemwa na kiongozi huyu hayana msingi. Kwa kuwa kiongozi huyu aliweza kutumia nafasi yake kama kiongozi wa kiroho kuweza kusema maneno akiwa kwenye madhabahu. Sisi watu wa Pwani tunao msemo na bara tunasema kwamba anayekusema kutumia maneno ya mkoreni basi naye unamjibu kwa maneno ya mkoreni. Itakuwa ni vyema nasi tukinukuu baadhi ya maneno kutoka katika kitabu cha Biblia alichokitumia yeye cha kuonyesha kwamba yale aliyoyafanya yana ukengeufu ndani yake. Na katika hayo ambayo ameyasema kwa wingi wake na kwa marefu yake, amemshtumu rais wetu na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Dr. John Pombe Magufuli kwamba ni rais ambaye anaendesha nchi kidikteta, hatoi nafasi kwa wapinzani kufanya shughuli, na ni kiongozi ambaye hafuati kanuni na anastahili kufanya toba na anastahili kuondoka madarakani. Biblia inaweka wazi, japo sisi sio watumishi. Ukisoma katika Warumi 13 mstari wa kwanza mpaka wa pili, naomba ninukuu maneno haya. Inasema, kila mtu na atii mamlaka kuu, kwa maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu, na ile iliyopo imeamriwa na Mungu. Hivyo amwasie mwenye mamlaka hushindana na agizo la Mungu, nao washindanao watajipatia hukumu. Hatuko hapa kuhukumu, lakini tufahamu fika yoyote ambaye anapingana na mamlaka, anayepingana na ukweli halisi wa Tanzania yetu ilipofika na rais wetu madhubuti aliyejipambanua wazi kwenye mioyo ya Watanzania kuwa anapinga rushwa pamoja na matendo yote maovu, huyu mtu kwetu sisi kwanza tunamuita msaliti, na zaidi ya kumuita msaliti tunasema huyu mtu kwamba hatakuwa amerubunika katika rubuni ambazo sisi hatuzielewi. Lakini kama haitoshi, sisi tunafahamu kiongozi yoyote wa taasisi anatakiwa ajikite katika miiko yake ya kiuongozi. Na moja ya miiko ya kiuongozi ilitolewa na yule ambaye wao wanasema ndio kiongozi wao, yaani Yesu Kristo. Na Yesu Kristo katika Mathayo 22 mstari wa 21 aliwaeleza wale watu waliokwenda kumjaribu. Akasema, jamani, tazameni, ninawaambieni, ya Kaisari mpeni Kaisari, na ya Mungu mpeni Mungu. Na sisi tunasema kama kiongozi wa dini kuingilia mambo ya kisiasa ni kuingia kwenye jambo ambalo liko nje ya uwezo wake. Kama yeye ana nia ya kisiasa, tunamtaka na tunamsii atoke katika kivuli cha kuwa kiongozi wa dini, haje akutane na sisi kwenye majukwaa ya kisiasa, hajenge hoja, tutamjibu kwa hoja za kisiasa. Kujificha nyuma ya ngao ya kwamba yeye ni askofu na kuongelea mambo ya siasa wakati akijua fika rais wetu sisi sio askofu wa dini yoyote, ni kiongozi wa nchi na ni kiongozi wa siasa,